Naombeni msubscribe. Mmenielewa? Kama mnataka sasampa msubscribe. Sawa?
E bana, safari yetu ilikuwa ndefu sana kutokea tulipotoka makao makuu ya PMTV Makumbusho mpaka kufika Malamba Mawili, na yote hii ni kwa ajili tu ya kukusogezea wewe story zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na wale ambao wana trend. Na leo nipata nafasi ya kuja kumfata mmoja wa waigizaji wazuri sana ambaye ana trend kwenye mitandao wa TikTok. Huyu anafahamika kama Triple V. Wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo jamaa anaigiza, na wengi wakawa wanajiuliza jamani, mwanaume kweli lijali na vitu kama hivyo. So leo mimi niko naye hapa, nimekuja kumfuata kwa ajili ya kupata kufahamu jamaa vipi, ni uigizaji tu, ni mwanaume, kwa nini anaigiza design hii? Kama ambavyo za kumtazama hapa, huyu hapa anafahamika kama Triple V. Leo niko naye hapa, tupige naye story nyingi sana namna ambavyo anafanya anavyowasilisha uigizaji wake wa vichekesho. Kama ambavyo za kumtazama ndugu yangu alivyovaa, alivyopendeza na nini. Kwanza hapo chini kwenye comment, dondosha comment yako au niambie unaonaje muonekano wake wa leo. Lakini pia kama umepitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ukiandika Triple V utaona video zake zile afu waga kuna mengi sana waga najua unatamani kuyafahamu kutoka kwake. So leo mimi niko hapa, utapata kuyafahamu leo. Triple V. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo ni safi. Mambo ni safi kama ambavyo unaniona, nipo bam bam.
Poa.
Shukrani. Vitu vyangu hivi.
Sawa, ni mara ya kwanza mimi na tunakutana, nafuatilia sana kazi zako, lakini pia Dibaisa waga ni mtu ambaye anakufuatilia sana. Akasema mtu mfuate huyu jamaa tupate kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na wewe. Triple V ni nani? Tuanzie hapa.
Bwana, ili Triple V ni jina ambalo nilitengeneza. Lina maana kubwa sana. Kwa hiyo nikalitengeneza ndo ambalo nitakuwa nalitumia kwenye mitandao. Kwa hiyo ndo kama ambavyo nyinyi mnaliona kwenye mitandao Triple V. Yani hiyo V ina maana kubwa sana.
Jina halisi ni nani?
Mimi ni Vasco.
V inasimama
Inasimama kama Vasco, pia inasimama kwa majina pia ya watoto wangu. Yaani familia yangu yote, wote majina yote yanaanziwa na V.
Na watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Umeoa?
Mimi nimeoa.
Hongera bana.
Shukrani.
Sawa. Huyu ambaye anakutazama akisikia kumbe Triple V ameoa na hivi tuko ambavyo anavifanya mitandaoni, namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anajiremba, lipstick, makeup na nini, familia inasemaje? Mke anasemaje? Watoto wanasemaje?
Ni kweli hilo bwana, mwanzoni ilikuwa jambo gumu sana. Mwanzoni ilikuwa jambo gumu sana wao kukubali. Lakini baadaye wakaona baba hichi kitu anachokifanya sio tu kwa kama ni nani, lakini anafanya kama kazi. Kwa hiyo ndio maana kama hapa ambavyo mmekuja mmemuona mwanangu, anafurahia kabisa, yani anafurahia kuniona hivi kwamba baba kuna muda anakuwa hivi, kuna muda anabadilika anakuwa. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa kuna ugumu, lakini sasa hivi wamekubali.
Ilishatokea mke wako akasema, mume wangu mbona kama unanidhalilisha kwa marafiki zangu, sababu hizo lazima ziwepo, wanawake wanakaa wanaongea. Ilishatokea wife akasema, bana mume wangu unanidhalilisha bana?
Mara nyingi sana, yani mpaka leo asubuhi. Yani bado mke wangu ana ile kama nilivyokuambia amekubali, lakini kuna muda unajua comment zile za watu, mke wangu ana moyo mdogo sana. Sasa basi yani akiona vile, yani mume wangu kwa nini usiache? Naambia yani unastuka tu kwa ajili tu hizi comment tu za nani Wewe ndo unanijua mimi vizuri. Nabadilika hivi na kuna muda nakaa na kuwa kama baba. Kwa hiyo bado mke wangu ana nani zinamsumbua kidogo.
Na familia labda wazazi, kwa sababu na wao pia naamini waga wana comment zao, wana mawazo yao pia, wao wanasema nini?
Wazazi kiukweli kama ambavyo unajua familia zetu za Kiafrika. Yani kuna muda unaona kama mtoto wetu kama vile kachanganyikiwa tena hivi. Lakini wanabaki tu wanasema hebu ngoja ngoja tuone, kwa sababu tangia mimi nipo mdogo. Wao wenyewe pia tu wako wananiambia una vituko vituko wewe. Kwa hiyo ndio hivyo sasa wamebaki tu wanasema ngoja basi tuone na hiyo fani yake ambavyo anaendelea nayo itakuwa vipi.
Na majirani nao wanasemaje? Maana naamini hapa mtaani hapa kuna watu naishi nao na of course umezungukwa na wakishua, Wao wanasemaje?
Ni kweli. Majirani bwana, kuna najaribu kidogo kuwaficha ficha. Ehe, lakini ninajua tu tayari watakuwa wameshaona kwenye mitandao kwa ehe, lakini kwa hiyo kuna wengine labda wanaogopa kuja kunifata kuniambia, lakini kuna wengine nikipita wanakuwa wananyosheana vidole, yule pale, yule pale. Kwa hiyo sasa kikubwa mimi mwenyewe nimeamua hainisumbui sana, kwa sababu kila kitu wanasema unatakiwa uanze kuamua wewe ndo basi yeah.
Una deal vipi na hizi negative comments, comment mbaya za watu? Kuna wengine wanasema bro ame left, unajua maneno ni mengi bana.
Yaani bwana, nafikiri hata nyinyi wenyewe ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe unaweza sasa ukawa shahidi. Nimekuja hapa mmeniona, nipo vizuri tu. Hii ni moja ya sehemu ya kazi yangu. Mimi nilijali kabisa. Nilijali kabisa, hii ni sehemu ya kazi yangu, ninapenda tu fani ya uchekeshaji, ya comedy, na kwamba kila kitu mimi kwenye maisha yangu ninachokifanya, yani nakifanya kiusanaa sanaa. Mi hata nikiwa napika, yani napikaga kiusanaa sanaa. Kwa sasa unavyoona hivi kama hivi ambavyo unaona, najilemba hivi mwenyewe. Umeona sasa hii ni sanaa sasa. Mwingine hapa anasema, hey, huyu anaenda saluni wapi? Najilemba hapa hivi mwenyewe na nimetokelezea bam bam. Sijui unanielewa? Yaani hapa akitokea hapa kibosile hapa sasampa anatoa. Umeelewa haya mambo ninayokuambia? Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo.
Okay. Na umependeza kweli.
Ah, shukrani.
Hizi nguo unanunua mwenyewe ni nguo za wife?
Bwana, hizi nguo nanunua nyingine namuibia mke wangu. Nisiwafiche. Nyingine namuibia mke wangu. Kama ile kuna moja ile nilishoot ya nani ile kikoti kile kama mkiona cha pinki kile. Nimemuibia. Kwa nini nipate tabu wakati nguo za mke wangu zipo na tunavaliana? Unavyoniona hivi mimi slim na mke wangu yupo hivi. Pambe.
Kwa hiyo unapita nazo.
Anapita nazo, tunapita nazo.
Okay. Okay, sawa. Kwenye mitandao nimeona pia unawaigizia wasanii namna ambavyo wanaongea watu maarufu na vitu kama hivyo. Yupi ambaye maybe uliwahi kuingizia sauti yake maybe akavutiwa na kile ambacho ulikifanya?
Bado lakini nashukuru kwa wasanii ambao wame show love kuniposti na namshukuru Elizabeth Michael, Lulu alipenda kile challenge nilichofanya cha Anko T, kaniposti. Namshukuru Marioo Badi, amependa nilivyofanya challenge ya nyimbo yake kaniposti. Kwa hiyo amefanya jambo kubwa sana kwangu. Na kwa hiyo nitazidi kuendelea yani kuongeza juhudi zaidi, ili na wengine waje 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 zaidi.
Kwa nini karakta hii? Kwa nini muonekano huu na si labda muonekano wa babu kizee, mwenye kitambi? Kwa nini uvae husika mwanamke zaidi?
Hii nayo ndugu mtangazaji ina historia fulani. Mimi tangu shule yani ni kama hivyo ambavyo niliwaambia kwa mtundu ni mchekeshaji sana. Kwa sasa engo ambayo nilikuwa naipatiaga sana ni kwenye uhusika wa mdada wa mwanamke. Yaani darasani hivi unakuta siku za Ijumaa zile talent show nini, unakuta najaza darasa. Watu wanakuja kuniangalia tu ninavyocheza, labda nacheza nyimbo ya mdada fulani hivi nini. Kwa hiyo sasa ilienda hivyo shule ya msingi, sekondari, mpaka nimemaliza. Kwa hiyo sasa huu uhusika huu umetoka mbali sana, yani kwamba na mechi kwenye uhusika huu kuliko ila sehemu nyingine nafanya vizuri kwa sababu hata movie za kawaida nafanya. Kwa hiyo nipo kote kote
Kuna picha kadhaa kwenye TikTok yako nadhani umepiga picha na kina wachekeshaji hawa, kina Kicheche na wengineo. Unafanya nao kazi hawa?
nafanya nao kazi. Ndo kama hivyo ambavyo nimewaambia, movie za serious pia nafanya. Na kuna movie yangu mimi mwenyewe pia inakaribia kutoka. Tutawajulisha. Ni ya serious. Kwa hiyo nataka watu waone kwamba okay, kumbe huyu mtu yupo sekta zote.
Hiki ambacho unakifanya kimeshaanza kulipa?
Bado sio kwa ukubwa ule, lakini mimi ninasema nashukuru sana kwa sababu cha kwanza kwanza nilitaka kuona inapokelewa vipi, na nashukuru kwa hawa wasanii pia wameonesha kunikubali. Manake sasa wamenipa nguvu kuona okay, ninachofanya sasa kumbe mbeleni sasa kitakwenda kunilipa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ile love tu waloonyesha mimi kwangu ni malipo tosha.
So Swali linaweza likaja, hiki ambacho nakifanya ni biashara, of course kuna watu wanaingiza pesa na vitu kama hivyo. Tukiachana na hili ambalo unalifanya, uhusika wa comedy, Triple V ni nini ambacho anafanya nyuma ya hiki ambacho anakifanya?
Ukiachilia hii, nina kazi zangu nyingine za kawaida ambazo nazifanya, biashara ndogo ndogo. Na kama mke wangu hapa nilivyowaambia yupo, kwa hiyo namsupport pia kwenye biashara. Kwa hiyo ugali pia tunaupatia pia sehemu nyingine huko. Na huku ndo hii nimeanza nayo ili kuona sasa kote kote tuna yeah.
Ni mwigizaji gani akivaa uhusika wa kike ama pale ambapo anavaa uhusika wa kike unaona huyu jamaa huyu anaweza huyu?
Waigizaji wapo wengi sana lakini namkubali Joti. Ana Joti yupo vizuri. Yani husika akivaa wa kike yani unaona yes. Ambaye umjui kabisa unaweza kusema huyu hapa mama, lakini kwa hiyo namkubali sana. Yeah.
Sawa. Joti ni mmoja waigizaji wazuri sana ambao wanafanya vizuri of course. Na unapenda kile ambacho anakifanya. Ilishafika stage ukasema nimcheki Joti tufanye kazi, ama kuna kazi ambazo tayari ushafanya naye?
Bado. Ila ninaamini kwa huu mwendo Joti huyu hapa nakwenda kumuona na nitafanya naye kazi.
Unaamini?
Naamini kwa huu mwendo Joti huyu hapa nakwenda kumuona na nitafanya naye kazi. Yeah.
Maanisha njia unaiona nyeupe kabisa.
Yaani ninaiona nyeupe kabisa. Yeah.
Watu wa TikTok bana, nilikuwa napitia comment, kuna mtu mmoja akasema Triple V anafanana na Anko T. Sasa nikasema nitamuuliza mimi Triple V wana undugu na Anko T?
Wala si unajua tena watu wa mitandaoni. Watu wa mitandaoni kufananisha watu. Pengine labda vile sauti ninavyoigizia, nani zake vile, mashauzi unajua, yani 10 over 10 hivyo. Kwa hiyo huwezi kuwakataza watu kukufananisha. Kwa hiyo mimi nashukuru comment zote za mashabiki zangu wote nashukuru. Mbaya nzuri wote. Tena hata zile mbaya mimi kuna muda nyingine na like. Yaani nikifika pale na like pa pa pa. Kwa hiyo watu wanazidi kuona huyu mtu vipi? Mbona gatu tunamsema bado ana like. Yeah, kwa hiyo
Sawa, ni wasanii gani ambao unawishi unatamani kufanya naye kazi tukiachana na Joti?
wapo wengi. Kama Gabo. Gabo natamani sana kuja kufanya naye kazi. Nilipataga picha naye moja. Muda mrefu sana. Ilikuwa sehemu fulani nilipataga naye picha. Ile picha mpaka leo ipo. Kwa hiyo kila nikiangalia nasema lazima aje kufanya naye kazi hivyo.
Sawa. La kumalizia, lolote kwa wale ambao wanakufuatilia, naamini kuna watu wanapenda hiki ambacho wanakifanya, lakini pia kuna wengine kama wanakupa challenges kwa comment zao maybe mbaya ama za inaweza nikasema si mbaya, za kukuinua hapo ulipo, uonyeshe kwa unaweza kufanya zaidi. Una lipi la kuambia?
Bwana mimi mashabiki zangu na ambao sio mashabiki zangu, hichi ninachokifanya ni sehemu ya kazi yangu. Yaani mimi I am very happy. Yaani kufanya hichi ninachofanya hapa ninajisikia amani kabisa. Kwa hiyo ninapenda muelewe kwamba hizo comment ambazo wengine mnaziona labda hamtaki kucomment hivyo mnaziona sasa niwarekebishe. Mimi ninajitambua vizuri kabisa. Ni mwanaume, nina familia kama ambavyo nimetoka kusema. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kazi yangu, nikitoka hapa nabadilika na kuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo naomba sasa ili niliweke sawa leo, ili sasa mkae mkijua okay, sasa tunampokea Triple V kama ni mchekeshaji ambaye anakuja kwa style ya kufanya nguo za kike kuvaa, kufanya makeup kama hivi, pambe, mmeona vitu vyangu wenyewe mnaviona hapa, nipo hivi, siendi saluni, siendi wapi. Mambo haya tu hivi. Mmeona na nimenoga. Kwa hiyo ndo hivyo.
Hata wife huwa anamsaidia nini kupaka makeup ndugu yangu?
Waifu mara moja moja. Mara moja moja ananisaidiaga. Ananisaidiaga. Ni mtaalamu yeye sasa ni mtaalamu lakini ndo kama hivyo hapendi, hajataka kujiingiza moja kwa moja, lakini kuna muda anachukuaga kinania anagusa gusa Vingine naendelea mwenyewe.
Sawa. Naamini kuna shabiki mpya leo unampata hapa na anatamani kufahamu unatumia jina gani kwenye social media, Instagram, TikTok, YouTube labda kama unayo pia.
Sawa. Anitafute sana sana TikTok. Ehe, anitafute TikTok Triple V. Andika Triple V. Yani ile triple unaanza na T kubwa, inafuatia ndogo, herufi inayofuatia ndogo, inafuatia kubwa, inafuatia ndogo hivyo. Ukimaliza unaandika V. Utaniona tu pale na video zangu utaziona nyingi sana. Pia Instagram hivyo hivyo, andika Triple V au Vasco KK7.
Okay.
Yeah.
Bana, huyo ni Triple V, nadhani umesikia maelezo yake namna ambavyo ameelezea, namna ambavyo anaishi mtandaoni si hivyo ambavyo alivyo nyumbani. Yeye ana mke na ana watoto wawili, na kikweli wakati tunafika hapa nyumbani kwake tulipokelewa na mtoto. Mtoto akasema, "Nyie mmekuja kumhoji babangu?" Tukasema ehe. Kwa hiyo nadhani nimesikia kila kitu ambacho amekizungumza. Hii ni mwanaume halisi, hiki ambacho anakifanya ni sanaa, lakini pia na matamanio ya kufanya kazi na waigizaji wengi Bongo akiwemo Joti pamoja na Gabo. So endeleeni kumsupport, anaitwa Triple V TikTok kama ambavyo amesema. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2. Naomba ni wape shout out nyingi sana wote ambao mmekwisha kusubscribe, mmetisha sana. Kama bado hauja subscribe pia naomba usubscribe hapo chini. Hebu kwa kumalizia waambie wa subscribe hapo chini.
Naombeni msubscribe. Mmenielewa? Kama mnataka sasampa msubscribe. Sawa? Ehe, na pia kwenye akaunti yangu ya TikTok msiache kunifollow kule. Kujeni kule ni follow, shareeni video zangu vyovyote mnavyotaka. Hiyo ndo love ambayo naitaka kutoka kwenu.